Kijana mdogo mwenye kipaji kikubwa kutoka Kigoma, hapa namzungumzia Founder TZ, ameweza kuwa ni maarufu kweli kweli, na pengine yeye mwenyewe hakuweza kutegemea kutokana na msaada mkubwa ambao ameweza kupewa na meneja wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Babu Tale kuhusiana na karia yake ya muziki. Wengi wetu tunatambua ya kwamba Founder TZ ametoka katika mazingira duni kweli kweli, na katika interviews mbalimbali Founder TZ aliweza kuzungumza ya kwamba ametoka katika familia ambayo wanalala chumba kimoja, ndugu zake pamoja na mama yake. Hivyo alihitaji sana msaada kutoka kwa wadau wa muziki ili aweze kutimiza malengo yake katika kazi yake ya sanaa. Na Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, ndiye aliyeweza kutoa oda ya kuweza kufikishwa jijini Dar es Salaam kijana huyu Founder TZ kutokana na kipaji chake. Lakini pia Babu Tale akaweza kumwahidi ya kwamba ataweza kumsomesha Founder TZ katika shule ya boarding, na kisha akaweza kusema ya kwamba ataweza kugharamikia EP yake ambayo ataweza kuiachia kijana huyu Founder TZ. Kutokana na upendo wote huo ambao ameweza kuonyesha Babu Tale kwa kijana huyu mdogo mwenye kipaji kikubwa, basi Founder TZ katika ukurasa wake wa Instagram ameamua kuonyesha upendo zaidi kwa Babu Tale, miongoni mwa mtu ambaye unaweza kusema ya kwamba ameweza kumfungulia dunia. Hivyo basi akaweza kuweka DP ama profile picha ya Babu Tale katika Instagram akaunti yake Founder TZ. Hiyo ni kama heshima ama ni heshima kwa Babu Tale kulingana na mambo ambayo ameshakwisha kumfanyia, na ameweza kumweka DP ikiwa ni kama kumbukizi ya mambo mengi ambayo amekwisha kumfanyia kijana Founder TZ. Ameweza kuonyesha love kwa Babu Tale. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na alichoweza kukifanya Founder TZ kumweka DP Babu Tale. Andika hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.